Peoples. Geita, naomba usikivu kwa sababu hatuna muda wa kutosha, tumechelewa kuanza na waongeaji wamekuwa wengi. Wazungumzaji wote hawa walipokuwa wanaongea, nilikuwa namnong'oneza makamu, namwambia wasiwasi mkubwa nilionao huwa tunaongea na watu ambao hawatuelewi. Kuna haja ya kuto kuanza kuwasimulia mambo mnayopitia na tuanze kuhubiri katika msingi wa kupita kwenye akili yenu na kwenda kuongea na mioyo yenu. Nyie hapa hamjui kama ni maskini. Kusubiri kamanda, kwa sababu hamjui tofauti ya maisha bora na maisha yaliyochoka. Nyie mmeambiwa lami ni maendeleo. Lami ni barabara, sio maendeleo. Maendeleo ni wewe na familia yako kuishi maisha bora. Kwa hiyo mimi nafahamu Nyankumbu kwa sababu nimeishi Geita. Nyankumbu zamani huku kulikuwa kuna nyumba za majani. Leo mkiona hizi nyumba mnafikiri ni maendeleo. Geita, amesema hapa kiongozi wetu kutoka Unguja, Geita ni sehemu inakozalishwa dhahabu nyingi. Ukija ukaangalia hali ya Geita, mji ulivyopangwa kuanzia mitaa, unajiuliza hivi hawa maboya walishindwa hata kushika kamba, mkurugenzi akae kule, mipango miji akae hapa, awaambie wananchi nyumba mwisho hapa, ili mji umepangwa. Geita ni mji mpya lakini haujapangwa. Hapa nyuma kuna ziwa, mnakumbuka tulikuwa tunakwenda kuwinda kule. Hapo nyuma kuna ziwa, lakini unakutana na mikokoteni inabeba maji. Nyie wote mmenyoosha mikono, mmefiwa. Mmefiwa nyie. Hebu niambie, tuko kwenye mkutano, maelfu ya watu wameuawa, wamevunjwa miguu. Jana Katoro, wakati Boniface anauliza hilo swali, mama mmoja badala ya kunyoosha mkono alianza kulia. Tuko kwenye msiba, maelfu ya watu wameuawa, alafu kujisikia kwenu kuvibaya kunakuwa kwa shangwe na sio kilio cha kuchukia na kusema hasa inatosha. Ndio maana Lissu yuko jela, kwa sababu hata mtoto wako alipouawa uliona kawaida. Ndio sababu vya chama chenu kinatishiwa kufutwa, kwa sababu walipotukamata sisi na kupiga risasi, kumuua Mawazo, mliona ni kawaida. Na mliona ni kawaida kwa sababu mlifikiri huko kuona kawaida kutafanya muishi milele. Sasa badala ya kuishi milele, mmezika marafiki zenu. Sikiliza Geita, dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Stephen Biko alisema hivi, ni heri binadamu akaishi miaka michache duniani akafa, lakini jina lake likabaki linaishi kwa haki na wema. Mawazo ana nyumba Geita. Tunamkumbuka Mawazo kwa sababu alikuwa na legacy ya kupigania watu. Nimemsikia mzee mmoja puzi Wasira anasema hawezi kuingia maridhiano mpaka wale waliosababisha machafuko ama vurugu wakamatwe. Anatakiwa kamatwe yeye na Samia, kwa sababu ndio chanzo cha mgogoro wa uchaguzi katika taifa hili. Na kwa nini hatuogopi kusema nyie CCM na nyie polisi, nyie usalama wa taifa, hatuogopi kuwapigia kelele pamoja na mipango mibaya mlionao dhidi yetu, kwa sababu mikono yetu haina hatia wala haina damu. Tulisema ule uchaguzi ni wa kihuni, tumesema na tunasema sasa ule uchaguzi ni wa kihuni, na nyie mlioko madarakani mmechaguliwa kihuni, mmesababisha mauaji, mmeua watu, mmeumiza watu. Na ushahidi ni nani? Shahidi wa maneno haya mimi ni Samia mwenyewe. Shahidi wa maneno haya nayosema mimi ni Samia mwenyewe, na shahidi mwingine wa maneno haya ni Jaji Chande. Jaji Chande amesema Wameuawa zaidi ya watu 518 na watu waliotekwa ni zaidi ya 400. Na Samia akasema, mlitaka polisi wafanye nini? Usalama wafanye nini? Nchi ilikuwa iko kwenye mapinduzi, wakatumia nguvu iliyostahili. Sasa wewe hasira, kama unataka kujua nani anatuma wauaji, watu wapigwe risasi, muulize Samia, mwenyekiti wako alisema jeshi lilitumia nguvu. Unamtafuta muuaji? Wewe huyu wanauzi hawa, neno mnataka kusikia? Hawa wanaenda jela, wataenda jela, wataenda jela, watakufa wao na watoto wao. Sikiliza, huyu Mungu huyu ambaye aliyekupa wewe macho aliona upumbavu wote huu. Hawa watu wanakera, hawa watu wameua watu, hawajaanza kuua siku ile. Walimuua Mdude, wamemteka Soka, wamechukua vijana wengi wa Chadema. Timu yao ya Jaji Chande inasema watu ambao wametekwa na kupotezwa ni mamia ya watu. Hao watu wamepotea Samia akiwa rais. Sasa wakadanganywa, na atakayekuwa amewadanganya ni Kabudi. Kabudi anafikiri akawaambia hivi,
Unajua, ili uweze kushtakiwa kwenye ile mahakama lazima uwe umeua watu wengi kama kule Kigali, kule Rwanda.
Alivyokuwa ajui rais aliyekuwa rais wa Ufilipino, nani anaitwa Duterte, yuko mahakama ya uhalifu kule The Hague kwa kuua watu 56 tu. Jaji Chande anasema wa 518. Ukiona serikali imesema imeua watu 518, fanya mara 30. Timu ya Jaji Chande ilikuja hapa? Ilikuja hapa? Haikuja hapa. Haikwenda Katoro, haikwenda sehemu nyingine zote. Maana yake ndio mjahesabiwa. Sikiliza, sikwambia Geita, hii kazi ni ngumu, hii kazi ni ngumu. Kama sisi tunakuja kumwongelea mtoto wako, kuwa na hasira. Hawa polisi hawa wana maisha magumu. Mimi nimekuwa waziri wao kivuli miaka 10 ndani ya bunge. Hawa wamebebeshwa damu wasioitaka, wametetea mamlaka ya kisiasa, wameagizwa kapigeni watu risasi. Kesho kutwa mambo yatakapozidi kuwa magumu, polisi nisikilizeni na IGP nisikilize, kibao kinakuja kwenu, watawakamata nyie, watakuja hapa Geita nyie maaskari, watamkamata OCD. OCD atasema sikupiga mimi risasi, nilikuwa ofisini. Nyie wadogo mtapewa huu mzigo. Damu hii iliyomwagika haitafunikwa na propaganda za Samia wala mtu yoyote wala Mwigulu Nchemba. Hii damu itanena mpaka haki ipatikane. Sasa sisi tunakwenda Kahama. Tukitoka Kahama tunakwenda Arusha, Dodoma. Alafu tunapanga timu za kutawanyika. Hapa mngemtaka Sugu aongee lisali moja, mngemtaka Dickson aongee lisali moja, mngetaka viongozi wote hapa Boni Yai aongee lisali moja, lakini muda hautoshi. Hii ni mikutano ya uzinduzi. Baada ya hapa tunakwenda kutengeneza timu. Kuna wakati hapa tutamtuma Sugu arudi mwenyewe aongee na nyie mwenyewe muda wa kutosha, ili tufanye kazi hii. Chama hiki hakina pesa, hatuna ruzuku ya shilingi moja, hata shilingi moja. Utamaduni wa kutuchangia kwenye vikapu hapa utahitaji nini? Utahitaji kila mara tukutane, lakini dunia imeendelea sana. Juzi nilifanya mkutano wa Arusha, mliona sio? Mliona kwa sababu dunia imefanya nini? Imeendelea. Sikiliza watu wa Geita, chama hiki kikipata shilingi bilioni 1 kila mwezi, CCM watakuwa na lara na malapa kitandani. Bilioni 1, maana yake bajeti ya bilioni 12. Ili tupate hiyo pesa tunahitaji watu milioni 1 watupe shilingi 1,000 moja, watu 500,000 watupe shilingi 2,000 mbili. Sikiliza, watu 250,000 mtupe shilingi 4,000 kila mwezi. Yaani maana yake huyo mtu 250,000 ni nani? Usiseme mimi fulani atafanya, huyo fulani ni wewe. Mimi ningesema kule Sugu na Heche wataongea, ningekaa Arusha.
Lakini tumekuja kuonesha solidarity. Maana yake mtu fulani, ukisema mtu fulani atafanya, mtu fulani naye akasema mtu fulani atafanya, huyo mtu fulani atafanya, kwa sababu huyo mtu fulani tunakutegemea ni wewe. Tunaomba mchango wako. Leo utatuchangia kwenye kapu, lakini na kwenye simu chukua namba yako ya simu. Na mwisho wa mkutano naomba mtu yeyote hapa asiondoke. Mwisho wa mkutano makamu mwenyekiti ataniita tena kabla ya kufunga mkutano. Nitawapeleka kwenye process baada ya kufunga mkutano. Tukishafunga mkutano, tutafanya tukio la uchangishaji wa fedha na viongozi wote tutabaki hapa. Kabla ya kuanza kutembea, mimi nitawaunganisha kwenye mfumo maalum wa chama chetu wa kuchangia pesa kila mwezi, unakatwa automatically. Sawa jamani? Sasa leo hapo tutasema, lakini kuna namba hii ya M-Pesa iandike. Andika namba hii ya M-Pesa. Andika 0744 44 69 69. 0744. Kwenye mambo ya pesa tuone mimi Mchaga. Hebu hapo iandikeni hiyo namba. Ama hapa H aongei tunaondoka zetu. 0744 44 69 69. Alafu hii ni namba ukitoa ukichanga pesa itaandika Chadema headquarter. Msingi wake wa maana ni nini? Na wote mnaotusikiliza kwenye live coverage, mkichanga pesa hiyo mkaleta moja kwa moja kwenye simu, pesa hiyo inachaguliwa na chama na inakaguliwa na CAG, mkaguzi wa hesabu za serikali. Maana yake pesa yako inakuwa ni halali. Lakini ukikutana mimi hotelini ukanipa milioni 1, hiyo pesa inaweza ikawa yangu mimi na Neema wangu, mimi na demu wangu, mke wangu anaitwa Neema. Sawa? Jengeni utamaduni wa kuchanga pesa kupitia mifumo ya chama. Sasa baadaye tutakuja kuwatajia, mmepewa karatasi, kuna namba za benki NBC, NMB, na wewe ukishaichukua ipige picha, mpigie mwenzako, mshawishi mwenzako naye afanye hivyo. Lakini kuna namba ya WhatsApp iandike ya chama chetu 0793 008 292. Andika Chadema WhatsApp. Ukipata tatizo la uchangiaji ukaenda WhatsApp, unaweza ukawasiliana na hao wasaidizi wetu, wanaweza wakakupa namna ya kuchangia fedha katika chama chetu. Sasa hivi kama una pesa kwenye simu ama una nini, songesha, jaribu kuweka pesa ili tuweze kupata pesa. Na mwisho na wasii, mtu yeyote asiondoke. Mna tabia, mkutano ukifungwa mnaondoka. Tunaomba mwisho tufanye tukio la fundraising, viongozi wote tutashuka huko chini tupate pesa kwa ajili ya kuendelea na safari. Na vile vile mimi nitawapitisha kwenye hatua ambayo hutahitaji kila mwezi kuchangia fedha. Utasema nataka nikate shilingi 1000 kila mwezi na pesa hiyo iende kaisaidia Chadema. Tukipata watu milioni 1 wa shilingi 5,000 ni bilioni 5. Hiyo pesa tunayo, ila kipaumbele hatuna. Nawashukuru sana, asanteni sana.